Hello guys, now this week kuna story imekuwa ikitrend sana ya two radio presenters who are working for Mayienga FM, which is owned by KBC. Story ni ati the two who are married booked a hotel in town. They wanted to have a good time, wanataka kujibamba, kujinice, but the man ended up dying, lakini madam alibaki. Now juu mwanaume naye ameshaenda, we will not judge him because tayari he is no more. But the lady who is still alive, who is still there, kazi kwa radio imepotea, ndoa yake, because she was married, ndoa yake pia imefanya nini? Imeisha, because I'm sure mwanaume wake ama bwana yake hawezi mkubali tena. Hiyo ni divorce direct. Now this brings another point that married people cheat a lot or cheat more compared to single people. Tafakari hayo.